Na mtazamaji wa Mkule TV popote pale ulipo, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika kukuletea zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Kumbuka tayari msimu wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara ama msimu wa mashindano kwa mwaka 2022 2023 tayari umekwisha kuanza, na tayari baadhi ya timu zimekwisha kucheza kuwemo Ruvu Shooting wamekwisha kupata ushindi, lakini Namungo na Mtibwa kutoka sare, wakati Singida Big Stars wenyewe wakipata ushindi dhidi ya Tanzania Prison. Tumepata bahati leo ya kutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania ama Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans, kwa sababu Polisi wenyewe walikuwa wenyeji katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa na nikwambie tu kwamba leo tulikuwa tunatazama mchezo wa Young Africans na Polisi Tanzania tukiwa na shabiki maarufu wa wekundu wa Msimbazi Simba, Isa Azam, ambaye tunaweza kumpa nafasi akatupa uchambuzi wake kulingana na kile ambacho amekiona kwenye ushindi ambao wameupata Young Africans kwa magoli 2-1. Karibu tuzungumze na Isa Azam. Bana Isa, shwari?
Safi.
Mambo mazuri?
Tunamshukuru Mungu.
Bana, leo mpata nafasi ya kutazama mchezo wa Young Africans na Polisi Tanzania. Kwa namna ulivyoona pale, nini ambacho wamewini leo Young Africans?
Timu yao ni ya kawaida, timu yao ya kawaida, haishtui na ni wachawi tu. Sababu hata sisi kutufunga sisi wamebahatisha. Kwa hiyo tumeangalia game, Polisi kama wangetulia wangeshinda. Sio kwa sababu gani hawajashinda Polisi.
Kwa nini umeingizia uchawi? Yaani nini ambacho ishara imekupa pale?
Unajua baada ya game yetu sisi ya Ngao kipindi cha kwanza kuingia half time, yani sio ilikuwaje? Kwa sababu tuliwawili kila sehemu. Kwa hiyo inatufanya Matia ufundi kwa vizuri, lakini kimpira ni kawaida sana.
Kwa hata kwenye mchezo ambao mlicheza nao, kwa maana mchezo wa Ngao ambao walishinda magoli 2-1, licha kwamba ninyi ndio mlikuwa wa kwanza kupata goli, wale ni njia zile za kishirikina ndio zilipa matokeo.
Yaani upande kama ufundi hao iko vizuri, ila kimpira ni wa kawaida. Ndio maana nawaambia kwamba bifu lao na deni letu na sisi alijakwisha. Mechi mbili za kwenye ligi lazima nimnyooshe. Tampiga nyingi sana. Na kuongea hilo naanza kesho kuonyesha mimi ni nani, nimesajili kina nani. Kwa kesho hakikisha uliokuwa mkoani kaa kwenye TV yako, uliokuwa Dar es Salaam njoo uwanjani uone pira minyamanyama, pira biliani.
Pamoja na kabla tujaenda kwenye mechi ya kesho ambayo ninyi mtacheza dhidi ya Geita, umetazama kikosi cha Young Africans ambao kimecheza hile. Kuna wachezaji watatu tu wa Kitanzania, wengine na wachezaji wa kimataifa. Umewaonaje wachezaji wao ambao wamesajili hasa kwenye usajili mpya?
Kawaida, kawaida, kawaida. Hamna hata mmoja ambaye pale anaishtua. Ni kawaida tu, kawaida sana. Simba imesajili vizuri sana na ina watu wazuri ambao wako vizuri, na sisi kama wana Simba tumekubali kabisa na usajili wetu, na kesho tuko uwanjani kuhakikisha tunaipa support timu yetu ili ipate furaha.
Tumemshuhudia mtu kama Stephane Aziz Ki mechi ya pili hii. Mechi ya kwanza walicheza dhidi yenu kwa maana ya Ngao na alifanikiwa kutoa pasi ya goli, na leo pia amekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans kiasi cha kufanya timu hiyo kuondoka na magoli 2-1. Unamzungumziaje?
Wa kawaida sana, wa kawaida sana. Na sisi Aziz Ki tulimuona kwa mashindano za kimataifa ni wa kawaida, na tuna ili ujue ni wa kawaida, utaona mechi ambazo za ligi Simba na Yanga tukicheza.
Kwa namna mtakapokutana pia bado ataonyesha ukawaida wake.
Ni wa kawaida, sio wa kushtua eti labda uambie watu wanashtua, wa kawaida.
Usajili wake ulitikisa.
Ni mambo ya Instagram na mambo ya funguo funguo ndio, sio yeye. Yeye ni wa kawaida.
Taarifa za mwanzo wakati kabla hajasajiliwa ilikuwa inaonekana kwamba na ninyi mlikuwa kwenye vita ya kumwania Stephane Aziz Ki, lakini baadaye amejiunga na Young Africans.
Hatujawahi kumtaka Aziz Ki kiukweli kabisa. Hatujawahi kumtaka Aziz Ki wala hatujawahi kumpenda Aziz Ki.
Hamkuwahi kuwa na shida nao
Kabisa. Simba ikimtaka mtu lazima imchukue kwa gharama yoyote. Yeah.
Kwa namna ambavyo umewatazama sasa Young Africans, na tayari wameshachukua ngao, kwa maana wametetea ngao, bado kuna ligi, bado kuna FA, na ninyi pia mpo katika ushindani huo, unaionaje nafasi yao?
Nafasi yao ni ya kawaida, na sisi tunaanza ligi kesho. Lengo na mazumuni ni makombe yetu yote ambayo yaliondoka turudishe, FA na kombe la ligi na la mabingwa. Tuchukue kombe la mabingwa. Kwa hiyo tumejipanga, Tunahakikisha sisi kama mashabiki kuipa nguvu timu yetu na kuisupport timu yetu.
Kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Geita, mna matumaini gani na kikosi chenu? Manake ni kama tayari baada ya mchezo wa Ngao ni kama mashabiki wameanza kuwa na wasiwasi na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mpira una matokeo matatu. Ukiona shabiki akubali kufungwa, sio shabiki wa mpira. Lazima ufungwe, lazima udraw, lazima ushinde. Ingawa ukiwa kama shabiki swala la kufungwa na kudraw huwa halina furaha, lakini lazima ukubali. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tushakubali tumefungwa na tunasonga mbele, tunaangalia makosa yetu, tulikosea wapi na wapi, tuendelee mbele, jinsi gani tutashinda na kujitetea makombe yetu.
Geita kwa namna ambavyo walimaliza msimu walikuwa vizuri sana kiasi cha kupata nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, na wamekuwa wakiwa wagumu sana pale unapokutana na hizi timu kubwa, kwa maana Young Africans, hata nyie pia Wekundu wa Msimbazi Simba mmekuwa na mechi ngumu sana mnapoenda kukutana na Geita. Unadhani unaweza ukawa mchezo wa namna gani kwenu ninyi Wekundu wa Msimbazi Simba?
Mchezo ni mgumu, ligi imeanza vizuri, watu wengi wamejipanga na tunaheshimu sana Geita, lakini kwa ukubwa wa Simba tutawafunga. Yeah, tunaheshimu sana, lakini lazima tuwafunge. Kwa Mkapa hatoki mtu kabisa.
Kitu ambacho wengi sasa hivi wanakizungumza sana kwenye kikosi chenu ni usajili ambao mmeufanya msimu huu. Kwa maoni yako kama Issa Azam, kama shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, unauonaje usajili ambao mmeufanya na namna ambavyo mmecheza kwenye mechi mbili, ile ya Simba Day na ya Mtani?
Usajili kwa vizuri na sisi kama washabiki tumeupenda na tumeurizia usajili wetu. Kwa hiyo ili ujue usajili ni mzuri zaidi, kesho njoo uwanjani uone pira pasi nyingi, pira minyamanyama, pira furaha. Njoo kesho uwanjani.
Kwa kesho ni kwenda kurejesha furaha.
Kesho ni furaha zote za kesho. Unaambiwa weka shida chini, ile mikono juu na ufurahike.
Kwa kesho wana Simba wajue tu kwamba kesho ni kunyanyua mikono.
Mapema, mapema sana. Mapema sana. Yaani kesho mapema sana.